Leo ajenda yangu kuu ni kumshukuru Mungu. Mwaka 2020 ulikuwa mwaka wa uchaguzi, ulikuwa mwaka wa mateso kwangu. Kuchaguliwa ni kazi ngumu sana, katika watu 31 ukachaguliwa peke yako. Bwana apewe sifa sana. Sijisifu, mbali nguvu yake Mungu nimeiona kwa macho yangu mwenyewe, hata nyinyi ni mashahidi. Ninachotaka tu niseme wapendwa, ni kwamba kwenye sekta ya elimu, sisi serikali ya Mbogwe tumejipanga kurekebisha mazingira ya elimu. Kwa maana hiyo, watoto wetu tuwapeleke shule, wasiwe na haraka ya kwenda kwenye machimbo, wataenda tu wakimaliza elimu zao. Bwana apewe sifa sana. Jambo la pili, changamoto hili jimbo linazo nyingi kwenye sekta ya afya, na mimi napita sasa hivi kila mahala. Ninaomba tushirikiane, baba mchungaji, bila maombi peke yangu mimi siiwezi hii kazi. Na mnajua wilaya yetu ni ya mwisho kila sekta. Ukienda kwenye upande wa elimu kimkoa, Mbogwe ni ya mwisho. Tukiangalia kimaendeleo, sisi bado Mbogwe ni wa mwisho. Na mimi kwa kuwa mliniombea wakati nachukua fomu na ukasema kabisa mchungaji kwamba wewe unaenda kushinda, na nikashinda. Heshima niliyopewa na chama changu cha Mapinduzi kuisimamia ilani yenye peji 303, na mimi nitaendelea kusimama imara mpaka nitahakikisha na kufa na ilinda ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunaye rais ambaye kweli mimi amekuwa akinifariji sana ninapopatwa na majaribu, maana katika swala la kusimamia haki za watu kuna watu wana paipu zao wamechomeka kwenye miradi ya Mbogwe. Ndio maana Mbogwe tuna madini, hatuoni faida ya madini yetu. Mbogwe tunalima, bado sisi kimapato ni wa mwisho. Mimi sasa mwaka huu wa 2021 nitasimama, ninaomba Wakristo mniunge mkono ili kuhakikisha rasilimali zetu za Mbogwe zinabaki Mbogwe na Mbogwe iweze kubadilika. Bwana apewe sifa sana. Mimi haki ya Mungu nimesema sitakubali katika maisha yangu, nitafia nikiwa napambania haki za wanambogwe. Bwana apewe sifa sana.
Ninamshukuru Mungu pamoja na kutupa viongozi wazuri kama vile rais wetu pamoja na viongozi waandamizi anaofanya kazi pamoja nao. Tumeona kazi kubwa ambayo wameifanya katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tumeona ujenzi mkubwa wa kama vile daraja la kule Busisi na sehemu zingine, maendeleo makubwa yamefanyika, na pia tumeona jinsi serikali inavyofanya kazi. Kwa hiyo tunamwombea rais wetu aendelee kufanya kazi kama Mungu anavyomwezesha. Ametupigania mambo mengi, hata katika janga la corona amekuwa mstari wa mbele kutuhimiza ili tuweze kumwomba Mungu, na kweli taifa letu tumemlilia Mungu kwa uongozi wake na Mungu amejibu mpaka mataifa wanatushangaa. Kwa hiyo tunazidi kumwombea rais wetu azidi kuendelea kumtumikia Mungu na kulitumikia taifa.
Namshukuru sana Mungu kwa kutuvusha huu mwaka. Tumepitia majanga makubwa, janga la corona, lakini Mungu tumeona mkono wake. Tunamshukuru hata rais wetu kwa kutuvusha katika hili jambo. Ilikuwa ni jambo gumu kwa sisi wenyewe binafsi, tulikuwa hatuwezi, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuvusha katika janga hili. Watu wengi wanalia kwa ajili ya janga hili, lakini sisi Tanzania tunamshukuru Mungu kwa kutuepusha na janga hili la corona. Pia Tanzania yetu tunaiombea kwa Mungu ikawe Tanzania yenye amani, yenye ushirikiano, tukapendane ili tukaweze kulisukuma gurudumu kwa ajili ya kueneza. Tunaomba Mungu akawe pamoja nasi kuliongoza taifa letu la Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.